Na Yesu tunakushukuru, tuko mbele zako. Asante kwa ulinzi, asante kwa uzima, asante kwa kutupa siku nyingine tena, tukiwa na afya, tukiwa wenye nguvu, nasi tumekuja mbele zako kwa ajili ya kuliinua jina lako kuu. Mungu wetu na Baba yetu, ni asubuhi njema kwa ajili ya kutufundisha, nasi Kristo tunajiweka mikononi mwako, tu tayari sasa hata wakati huu Mungu kapate kunitumia upendavyo kwa ajili ya kulileta neno lako. Jina lako lipate kuinuliwa, na Mungu nitumie tu kama chombo chako. Asante kwa ajili ya wema wako, asante hata kwa ajili ya wale watakaopokea, na Mungu katutengenezee njia ya kushinda kwetu kwa yale maisha ambayo tunayaishi. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunajikabidhi mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake, na leo tutajifunza kuhusu sadaka ya malimbuko. Apewe sifa Mwokozi. Mungu ni mwema, ametuwezesha katika wiki nzima, na leo hii tena tunahitimisha mtiririko wa masomo haya. Na ningependa pia kumshukuru mchungaji kiongozi baba yetu Dr. Huruma Nkone na mama kwa kuniamini kuweza kusimama mbele zako na mbele za Mungu kushirikishana na ninyi kuhusu sadaka hizi ambazo tumeziona toka Jumatatu hadi leo Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tena nitakumbushia tu yale ambayo mchungaji wetu amekuwa akitufundisha katika kanisa letu ya VCCT, yale ambayo mchungaji wetu amekuwa akisisitiza. Na mwaka huu ni mwaka wa kupanuka, mwaka wa kupanuliwa, mwaka wa kuongezeka. Na mstari wetu wa kwenda nayo mwaka mzima inatoka katika kitabu cha Isaya 54 sura ya kwanza hadi ya 4, lakini mstari wa kwanza hadi wa 4, lakini tunajikita sana kwenye mstari wa pili, Isaya 54. Lakini kwa mtiririko wa masomo haya mchungaji wetu alituanzishia kutoka katika kitabu cha Malaki sura ya 10 mstari wa 12, na alifundisha kwa kuweka wazi kabisa kanuni ya mavuno. Na katika eneo hili aliongelea utoaji ni sehemu ya ibada na utoaji ni heshima kwa Mungu, na akasema utoaji ni tendo la imani. Haya mambo mchungaji wetu aliyasisitiza sana na akatuwekea msingi ambayo tumesimama nayo, hata mimi imenisaidia kusimama nayo wiki nzima hii nikichambua sadaka mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia mchungaji alitufundisha ya kwamba sisi ni mawakili wa mali zote za Mungu tulizo nazo, na akaweka mstari wa kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza. Alisema pia utoaji ni uwekezaji katika ufalme wa Mungu, na akasema pia utoaji hujenga nidhamu ya kiroho inayotusaidia kuondoa uchoyo na ubinafsi. Haya mambo ni mambo makubwa sana, na yote yanatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka, kila aina ya sadaka kwa wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mchungaji Alamela na mchungaji Samuel walisisitiza sana kuhusu sadaka ya shukrani, nami nikaja nikaanza sadaka ya zaka. Tukaona sadaka ya zaka na umuhimu wake. Lakini pia zaka hii tulivyoiangalia, hii ni sadaka ya lazima. Ni sadaka ya lazima katika vipato vyote ambayo mtu anakuwa amejipatia kutoka kwa Bwana katika kazi zake. Chochote kile unachokipata 10% ni lazima, hiyo ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia sadaka nyingine ambayo tuliangalia ni sadaka ya dhabihu. Kwa wengine wanaweza wakaita sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kafara. Hii sadaka ni sadaka inayogharimu maisha ya mtu. Tukaangalia hii sadaka na umuhimu wake katika maisha yetu. Tulimwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahim, jinsi ambavyo alikuwa anamwamini Mungu na alivyoweza kumtoa mwanae wa kipekee akawa sadaka ya kuteketezwa, lakini Mungu akajitengenezea mwanakondoo na ikawa sadaka ya kuteketezwa. Alikuwa anaangalia imani ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukaangalia sadaka ya nadhiri. Sadaka hii ni sadaka ya agano au ahadi, lakini hii sadaka ni inaambatana na viapo. Apewe sifa Mwokozi. Tuliangalia sadaka hii, na leo sasa tutaangalia sadaka ya malimbuko. Sadaka hii ni sadaka ya hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka ya hiari ambayo katika yale mambo yote ya kwanza, vitu vyote vya kwanza unavyovipata, hiyo inapaswa itolewe kama limbuko kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza kuja maishani mwako, kuzaliwa. Zamani wazaliwa wa kwanza wa kiume walikuwa wanatolewa kama limbuko, lakini leo sidhani kama kuna mtu atatoa mwanawe awe limbuko. Kuna namna ambavyo neema ambayo Bwana Yesu alituletea, hii neema inatusababisha tuishi kwa uhuru fulani, ambayo kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitoa kama sadaka ya limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mstari ambao tutasimamia na tutakuwa na mistari mingine michache ya kuangalia, lakini huu mstari tutaangalia Mwanzo 49 mstari wa 3. Hizi ni habari za baba yetu Yakobo akikaa na wanawe, akiongea na wanawe na akiwaeleza jinsi ambavyo wanapaswa kuishi maisha yajayo. Na alimtaja Ruben mzaliwa wa kwanza, na akamsema ni nguvu zake, malimbuko ya uwezo wake. Anashukuru hapa, alisema mambo mengi. Umewapatia wengi kwa ukuu na nguvu. Sasa haya yalikuwa ni maneno ya Yakobo akikaa na wanawe, na kweli ukiangalia Ruben alistahili kwa namna ambavyo mzee Yakobo alikuwa akikaa na kuasa wanawe. Lakini sadaka hii ya malimbuko unaweza ukatoa wanyama. Yule mzaliwa wa kwanza wa wanyama anaweza kawa kama limbuko, lakini kuna mazao ya mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vioja viko hapa katikati ambavyo wengine wameuliza maswali, wengine wamenipigia wakiniuliza kuhusu masomo haya, na wengine wakataka kujua okay, sasa imebaki sadaka ya malimbuko. Kama habari hii inavyoonyesha kwamba mazao ya nchi, mkulima amelima, kuna kutayarisha shamba, kuna kufika mahala, una mambo mengi utapitia, lakini itafika wakati wa mavuno. Sasa yale mavuno ya kwanza ya mazao yale yanafaa yawe limbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uzao wa wanyama, wale wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wanapaswa wawe limbuko kwa Bwana. Mshahara ule wa kwanza unafaa uwe limbuko kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sadaka hizi kuna namna ambavyo zinagusana, zinategemeana. Unaposema mshahara wa kwanza au faida unayoipata kwenye biashara ya kwanza kwa mwaka huo, maana mwingine anaweza akasema kwamba mimi nilitoa limbuko mwaka 2010, kwa hiyo nilishatoa, sasa naenda miaka yote hii sistahili kutoa limbuko. Hapana, limbuko unatakiwa utoe kila mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwaka una miezi 12. Sasa kama mshahara ule au faida ule wa mwezi wa kwanza unatakiwa utolee limbuko, unaitoa kama ilivyo, lakini zinategemeana kwa vipi? Haleluya. Tumeangalia zaka jinsi inavyotakiwa kuwa. Zaka ni lazima, na kwenye kipato chako unachokipata, kama ni umeweka kila mwezi vipato vyako vya kila mwezi au kila wiki au kila siku kadiri utakavyoweza, fungu la 10 ya kipato hicho ni zaka. Lakini sasa tunaangalia limbuko, ule mshahara wa kwanza, faida ya kwanza, mazao yale yatokanayo na kilimo, wanyama wale wanaotoka kwenye mifugo yako, uzao ule wa kwanza unapaswa utoe limbuko. Sasa basi, kwenye pesa wengi huwa wanaweza wakabadilisha mazao yakawa pesa, wakabadilisha hata wanyama yakawa pesa, lakini kwa sababu ni ya kwanza kabisa, chukua amount ile ambayo ilikuwa inahusika. Kama ni mshahara, ni vizuri kuongelea sana sehemu ya mshahara, ni rahisi. Toa fungu la 10 kwanza kwenye hile, kwa sababu kama ni ya mwezi wa kwanza ilikuwa ni shilingi milioni 1. Kwanza kabla hujaileta yote, toa fungu la 10. Ukishatoa fungu la 10, sasa lote chote leta kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilisema kuna namna yana mahusiano. Na sadaka hii itolewe kwa nani? Hii sadaka nayo, sadaka ya malimbuko, inapaswa itolewe kwa kuhani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhani yule aliye wa kweli. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana akimwelekeza Musa kutoa malimbuko kwa kuhani. Utasoma kwa muda wako, lakini hizi ni habari ambazo Mungu mwenyewe alikuwa akimwelekeza Musa. Na Musa alikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha anaongoza wana wa Israeli. Lakini walipokuwa wakipata mavuno, akaonyesha namna ya kutolea Mungu sadaka hii. Na sadaka hii ina manufaa fulani ambayo tukiangalia kwa undani na tukaamua kutekeleza kama ilivyo, tunavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Manufaa huleta baraka nyingi sana kwa sababu ya kutoa kitu cha kwanza kwa Mungu. Cha kwanza ina nguvu kuliko cha pili, kuliko cha tatu, kuliko cha nne hadi mwisho. Kile cha kwanza Mungu anaitaka. Kwa nini anaitaka? Ni sadaka ya kumtambua Mungu kuwa ni wa kwanza katika maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, Umuhimu wa sadaka hii na manufaa yake au faida yake huleta baraka nyingi sana kwa sababu ya kutoa kitu cha kwanza kwa Mungu, kile unachokipata cha kwanza kabisa. Mwaka wa kupanuliwa, mwaka wa kupanuka sana na kuongezeka sana, ni neno ambalo Bwana alimuongoza mtumishi wa Mungu akaliachilia mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo ni miezi 12 tutaenda na neno hili na ujumbe huu tutaenda nao. Sasa tunaendelea, tunatoa sadaka mbalimbali, lakini sadaka hii pia ni sadaka ya kujenga msingi wa mambo mengine yote, wa sadaka zingine zote. Unajiwekea msingi. Kwa mfano, mwaka umeanza, nimeenda baba, natoa zaka, nimetoa dhabihu, nimetoa nadhiri, hizo zote ni sadaka. Lakini usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Mtolee Bwana sehemu ya kwanza, ili sadaka hiyo ni sadaka ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 15:20 utasoma kwa wakati wako. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda mbele sana eneo hilo, lakini neno limbuko ni kitu cha kwanza. Yeye ni mzaliwa wa kwanza. Yeye alikufa, lakini Bwana alimfufua kutoka katika wafu. Alipofufuliwa kutoka katika wafu, alifanyika limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikufa lakini alifufuka. Kuna wengi walikufa, tunaona walifufuliwa kama Lazaro. Lazaro alifariki akafufuliwa na Kristo, lakini hakuishi, alikufa tena. Sasa tunaongelea habari za yule ambaye tunamuita kama limbuko katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Kristo aliyefufuka katika wafu, ni limbuko lao waliolala. Lakini ukienda kwenye Ezekiel 44 mstari wa 30, vyote vya mwanzo apewe kuhani. Vyote tunavyovipata vya mwanzo kuhani anastahili apewe. Lakini Mithali 3:9-10, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ghala zako zitajazwa kwa wingi sana. Apewe sifa Mwokozi. Hii mistari inatusaidia kuonyesha umuhimu wa namna ya sadaka ya limbuko inavyopaswa kuwa na inavyopaswa kutolewa. Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku tu ya kuhitimisha. Tumeona sadaka aina mbalimbali na tumeona sadaka ya limbuko ambavyo tunapaswa kujua namna ya kuitoa, na wengi walichanganya. Anapotoa sadaka ya limbuko ile ya kwanza, wengine anasema ameshaitoa sasa anaachana na zaka, alafu akienda mwezi wa pili ndiye anaendelea. Zaka utaitoa kuanzia mwanzo, na unapotoa ile limbuko lako hakikisha kwamba umekata kwanza, zaka imetolewa, kinachobaki ndicho kinatolewa kama limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aturehemu, Mungu atuongoze, Mungu azidi kutufundisha kila kuitwapo leo. Mambo haya bila Mungu hayawezekani. Hatutayafanya kwa akili zetu, bali tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya muda huu uliotupa kujifunza neno lako kuhusu sadaka hii ya malimbuko. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu ya series hizi ambazo tumekuwa nazo toka Jumatatu hadi leo Ijumaa. Mungu, ni kujifunza namna ya kukutolea sadaka. Tunajua kwa kutolea sadaka tunaonyesha namna tunavyokuheshimu, namna tunavyokuamini. Na Mungu, bila wewe hatutoweza.
Sadaka hii ya malimbuko ni sadaka ambayo tunapaswa kutoa vitu vyote vile tunavyovipata vya mwanzo kabisa. Mungu, asante kwa sababu hata mishahara tunayoipata, ule mshahara wa mwanzo tunastahili kutoa kama limbuko. Na sadaka hii ni sadaka ambayo tunatoa kwa ajili ya kwenda kwa kuhani ambaye analisimamia kanisa. Mungu wetu na Baba yetu, yamkini tumekosea, tumefanya kadiri ambavyo haukuelekeza katika maandiko yako. Tusaidie Bwana, tunakuja mbele zako, tunatubu, tunaomba toba kwa jinsi ambavyo tumekosea bila kutoa sadaka hii. Yawezekana wengi hawajaweza kutoa sadaka hii toka mwanzo, au wengine wametoa mara moja mara moja. E Mungu, tusaidie. Umetukumbusha kwamba sadaka hii ni sadaka ya muhimu sana. Ni sadaka ambayo inaweka msingi wa maisha yetu, ni sadaka ambayo inaweka msingi wa namna tunavyopaswa kukutolea kipindi chote cha maisha yetu. E Mungu, hatutoweza bila wewe. Tusaidie Bwana, tuongoze, utuelekeze na kutukumbusha kila kuitwako leo, tujue namna ya kukutolea. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya neema hii uliotupa. Hatuna muda ambao tunaweza tukauchezea. Huu muda tuliopata ni muda ambao tunapaswa kujifunza neno lako na sisi tukapate kuongezeka, kama ambavyo mchungaji wetu amekuwa akitufundisha ya kwamba Mungu, bila wewe hatutoweza. Na huu ni mwaka ambao wa kufanikiwa, na hatutofanikiwa kama hatutakutolea. Vyote Bwana ni mali yako, nasi tu mawakili tu wa mali hizo. Tusaidie tuwe na mioyo ambayo ni miepesi ya kuachilia vile ambavyo umetupa, ili tukapate kubarikiwa zaidi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wakati huu, tunajiachilia mikononi mwako, uendelee kutuongoza na kutusaidia maishani mwetu. Baba, tunakushukuru, asante. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunajiachilia mikononi mwako, amen. Mungu wetu tunakushukuru. Mungu abariki sana.